Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Misaada ya kibinadamu pekee haitoshi kumaliza janga la njaa, ni tahadhari hiyo kutoka mfuko wa Umoja wa Mataifa wa maendeleo ya kilimo IFAD. COVID-19 yaongeza machungu sekta ya utalii nchini Kenya, na leo mashinani tutakwenda nchini Rwanda kusikia ujumbe kutoka kwa shirika la Umoja wa Mataifa la maendeleo UNDP kuhusu watu wenye ulemavu. Karibu. Bila shaka hujambo na karibu katika habari za UN kupitia katika channel yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Arnold Kayanda nikikusalimu leo Jumatatu ya Agosti 3 mwaka 2020. Mfuko wa Umoja wa Mataifa wa maendeleo ya kilimo IFAD umesema misaada ya kibinadamu pekee haitoshi kushughulikia janga kubwa la njaa linaloizogoma dunia hivi sasa, na kunahitajika hatua za kuijengea jamii mnepo kukabili janga hilo. Lois Wairimu na taarifa zaidi.
Makamu wa Rais mpya wa Mfuko Umoja wa Mataifa wa Maendeleo ya Kilimo IFAD Dominique Ziller katika siku yake ya kwanza ofisini hii leo mjini Roma, Italia, amesema misaada ya kibinadamu haitoshi kushughulikia swala la ongezeko la njaa. Bwana Ziller amesema, tunafahamu kuwa COVID-19 itaongeza sana njaa na umaskini hususan katika maeneo ya vijijini. Hii ni kwa sababu watu wengi wa vijijini wanaishi kwa kutegemea mnyororo wa kilimo kwa ajili ya kipato chao na chakula, na mnyororo huu wa usambazaji umevurugika. Haitoshi kushughulikia swala hili kwa msaada wa kibinadamu pekee. Tunapaswa kujenga minyororo ya usambazaji ambayo inaweza kuhimili majanga, vinginevyo watu wataendelea kwenda vitandani na njaa. Kwa mujibu wa ripoti iliyotolewa mwezi uliopita wa Julai kuhusu hali ya uhakika wa chakula na lishe duniani, njaa imeongezeka katika kipindi cha miaka 5 iliyopita na matokeo ya janga la COVID-19 yanategemewa kuwaacha watu milioni 83 zaidi ya wale milioni 132 wenye njaa kufikia mwisho wa mwaka huu. Mkuu huyu wa IFAD amekumbusha kuwa miaka 5 iliyopita, jumuiya ya kimataifa iliahidi wakati wa kukubali malengo ya maendeleo endelevu SDGs kutokomeza umaskini na njaa, lakini sasa mipango iko nje ya njia katika kufikia lengo la kutokomeza njaa na ni miaka 10 tu imesalia kutimiza ahadi. Na kwa hiyo hatuwezi kuweka mikono yetu chini na kukata tamaa. Tunatakiwa kwenda hatua nyingi zaidi. Kiongozi huyu ameahidi kuutumia uzoefu wake wa kufanya kazi katika serikali ya Ujerumani kama mkurugenzi mkuu wa ushirikiano wa maendeleo ya kimataifa kupitia Wizara ya Ushirika wa Uchumi na Maendeleo ya Ujerumani BMZ ili kusaidia IFAD kufikia lengo la kutokomeza njaa.
Janga la COVID-19 au virusi vya corona nchini Kenya limekuwa na athari kwa sekta ya uhifadhi wa wanyamapori na hivyo kuweka hatarini mustakabali wa wanyamapori kwenye hifadhi. Flora Nducha na ripoti kamili.
Shirika la mazingira la Umoja wa Mataifa UNEP kupitia video yake limemulika hifadhi ya taifa ya Amboseli kusini mwa Kenya ambayo tangu COVID-19 ikumbe taifa hilo katikati ya mwezi Machi mwaka huu imesababisha sekta ya utalii kudorora, wakazi jirani wa eneo hilo kukosa ajira na wanyama kukosa ulinzi. UNEP inaita hali ya sasa ni janga la uhifadhi kwa kuwa miradi mingi ya ulinzi wa wanyamapori inatokana na mapato ya utalii, lakini sasa kutokana na COVID-19 utalii umeporomoka na kuna hofu ya kwamba ujangili utaongezeka. Dickson Pamuya ni miongoni mwa wananchi waliokuwa wanajipatia kipato kwa kutembeza watalii mbugani na sasa anasema.
I was doing
Nimefanya kazi ya kutembeza watalii mbugani kwa zaidi ya miaka 8. Nilijivunia sana kuona watalii wanakuja kutembelea Kenya, lakini sasa hakuna kazi kwa sababu ya virusi vya corona. Hakuna matembezi mbugani, hakuna wageni kwa sababu ya COVID-19. Kama hakuna utalii, hakuna uhifadhi.
no conservation.
Kwa Johnson Salash ambaye awali alikuwa mkulima lakini sasa ni mhifadhi wa kijamii, swala la kujikita zaidi kwenye COVID-19 na kusahau uhifadhi ni tatizo, akisema kuwa.
More funds are dedicated to counter this COVID, and the poachers are still there, and reinforcement is still needed.
Fedha nyingi zimeelekezwa kwenye kukabili COVID-19 na majangili bado wapo. Hatua bado zinahitajika kuwakabili, na kama hakuna fedha, hii itakuwa ngumu zaidi.
And with no funds, this will be more difficult.
Naye Doreen Robinson, mkuu wa masuala ya wanyamapori katika shirika la UNEP, anasema madhara ya COVID-19 kwa wanyama ni makubwa.
Revenues are no longer
Hivi sasa hakuna tena mapato, watu hawana fedha za kununua chakula, na watu wanaoishi karibu na mbuga ndio walinzi wa kwanza wa wanyamapori. Na hofu yetu ni kwamba Watu wanakuwa na wasiwasi na watatamani kuvamia hayo maeneo ili kukidhi mahitaji yao ya msingi. Kwa hiyo UNEP hivi sasa inashirikiana na nchi nyingi kupanua wigo wa uchumi utokanao na wanyamapori. Ili uhifadhi wa wanyamapori uwezekane, watu wanapaswa kunufaika na kufurahia mali asili.
Na punde ni mashinani ambapo tutasikia kutoka kwa mwanafunzi ambaye anaishi na ulemavu akipatiwa msaada kupitia UNDP akisema haki za watu wenye ulemavu ni haki za binadamu. Baki nasi.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Unaendelea kufuatilia habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika channel yetu ya YouTube Habari za UN na pia kupitia katika televisheni wa shirika, na vile vile unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele. Wiki ya unyonyeshaji duniani ikiendelea, shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF limesema siku 1000 za mwanzo za maisha ya mtoto tangu akiwa tumboni mwa mama ni muhimu sana katika ukuaji wa ubongo, hali ambayo itaamua mustakabali wa mtoto, jinsi gani anafikiri, kujifunza na tabia yake, na lishe mwafaka ikiwemo maziwa ya mama ni ufunguo wa kila kitu. Jason Nyakundi na maelezo zaidi.
Katika wilaya ya Udaipur jimboni Rajasthan nchini India, Piari Nayakeda akijiandaa kumweka mwanawe mchanga nje kwenye bembea ili aendelee na shughuli zingine, akimsubiri mkunga kuja kumtembelea kujua hali yake na mtoto. UNICEF kwa msaada wa wakfu wa IKEA umewezesha wahudumu wa afya katika kituo cha Anganwadi kwa mafunzo ya lishe bora, lengo likiwa ni kuwasaidia wazazi na wahudumu wa nyumbani kutoa huduma inayostahili kwa watoto tangu mama akiwa mjamzito, anapojifungua na hata baada ya kujifungua. Vilma Kapoor ni muuguzi na mkunga katika kituo cha afya cha Anganwadi ambaye amekuwa akipita nyumba kwa nyumba kuelimisha kina mama wajawazito na wenye watoto kuhusu lishe bora. Anasema
30 या 40% विकास बच्चे का गर्भ के अंदर ही होता है।
Asilimia 30 hadi 40 ya maendeleo ya mtoto hufanyika akiwa tumboni, na mtoto anaanza kupokea huduma tangu akiwa tumboni mwa mama yake.
जब बच्चा गर्भ में धारण करता है तब से ही बच्चा का लालन पालन चालू हो जाता है।
Shahin na Altaf wanatarajia kupata mtoto hivi karibuni na wamekuwa wakihudhuria kliniki kwenye kituo cha Anganwadi kupata ushauri kuhusu lishe, na wanasema vyakula mchanganyiko kama maziwa, mboga za majani na mayai ni muhimu kwa Shahin na mtoto anayembeba tumboni, na wanaamini kwamba hata atakapojifungua mtoto atakuwa na afya njema. Piari na Yakedha alipatiwa mafunzo ya lishe bora akiwa mjamzito na sasa amejifungua salama na mwanawe ana afya njema.
मैं अपने बच्चे को मेरे पास लेती हूँ तो मैं उससे बातें करती हूँ कि आज क्या खाना बनाना है।
Nambeba mwanangu na ninamsemesha. Nilianza kwenda kituo cha Anganwadi nikiwa na ujauzito wa miezi 3.
जैसे मैं प्रेग्नेंट थी तो उसके बाद में मैं Anganwadi गई तो delivery हुई थी तब भी मैम साथ में थे और अभी तक साथ में ही रहते।
Mkunga amekuwa akinipa ushauri tangu wakati huo, alikuwepo nikijifungua na bado yuko nami.
फिर 6 महीने तक सिर्फ माँ का ही दूध पिलाना है, उसके बाद में जो बनता है धीरे धीरे खाने लगता है बच्चा।
Kwa miezi 6 ya mwanzo, nilishauriwa kumpa mtoto wangu maziwa ya mama tu na baada ya hapo nikamwanzishia vyakula vingine.
जैसा मैं खाती हूँ वो बच्चा को मिलता है, जो ठीक रहता है। उसके बाद में जो बनता है धीरे धीरे खाने लगता है बच्चा।
Hivyo mwanangu hupata virutubishi pia kutokana na kile ninachokula.
जैसा मैं खाती हूँ वो बच्चा को मिलता है, जो वो ठीक रहता है।
Kituo cha Anganwadi mbali na kutoa huduma za afya na lishe, pia kinatoa huduma na malezi ya watoto wadogo wa wilaya ya Udaipur, ambapo wanafundishwa kusoma na kuhesabu kwa kutumia mbinu mbalimbali, lakini pia kucheza. Mradi huo umeshatoa mafunzo kwa wahudumu zaidi ya 8,000 na elimu na huduma ya elimu ya lishe wanayoitoa imeleta tija kubwa kwa kina mama na watoto wao, na sasa jimbo la Rajasthan limeamua kuiga mfumo huo na kuusambaza katika wilaya zote.
Na sasa ni mashinani. Leo tuko nchini Rwanda kusikia kauli ya mwanafunzi wa kike ambaye anaishi na ulemavu akipata msaada kutoka shirika la maendeleo la Umoja wa Mataifa UNDP, akisema haki za watu wenye ulemavu ni haki za binadamu.
Kuko ababyeyi banjye
Kwa sababu wazazi wangu walinifunza kwamba hamna kitu kisichowezekana, na kwa kuwa chuo kikuu ninachosoma, walinikubali jinsi nilivyo. Kitu kikubwa ni jambo gani unaweza kufanya na jamii inaweza kufanya nini.
Wakora iki?
Shukrani sana UNDP Rwanda kwa kuwapatia walemavu nafasi katika jamii. Na hadi hapo ndio natamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa Marekani.
Tukutane tena kesho kwa habari zingine, na pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa mbalimbali, na pia subscribe kwenye UN News YouTube channel yetu upate habari mbalimbali. Tafuta habari za UN. Kwa niaba ya mpiga picha Anita Ruhinda, mchanganya picha ni Assumpta Massoi, mimi ni Arnold Kayanda nasema kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.